Unapotaja Dar es Salaam, picha inayokujia kichwani ni ya mandhari ya kuvutia kabisa ya ufukweni na maji ya bluu kabisa ya bahari ya Hindi.
Na sio hali hii. Foleni ni jinamizi kwa karibu kila jiji kubwa la Afrika, na Dar es Salaam haiko nyuma. Magari 200,000 binafsi na mabasi 7,000 ya abiria maarufu kama daladala yakiwa barabarani. Ni hali ngumu mitaani.
Kwa siku nzuri masaa 2, hiyo ni kawaida. Kwa siku mbaya anachukua mpaka masaa 4 kufika ofisini na kutoka ofisini kurudi nyumbani, kitu ambacho kinapoteza rasilimali. Na nikisema rasilimali namaanisha vitu kama mafuta. Natumia mafuta mengi sana kwa distance ambayo sio kubwa sana.
Kuna njia mbili za kuepuka foleni hii. Moja, kama wewe ni rais, waziri mkuu au kiongozi mwingine yoyote wa nchi, kwa sababu barabara hufungwa na kuruhusu msafara kupita. Mbili, kama una fedha za kutosha.
Kwa takriban dola 200 unaweza kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Lakini kwa kuwa viwanja vya helikopta ni vichache, huduma hii ni gharama kubwa na haipatikani kwa wingi.
Kwa njia hii huwezi kuchelewa mikutano yako au kukosa ndege uwanja wa ndege.
Watu wanaoishi maisha ya kawaida hawana njia nyingine bali kupambana na foleni. Lakini hali hiyo inakaribia kubadilika. Serikali imeamua kuchukua hatua madhubuti. Kwanza, imefufua treni kongwe ili kutoa huduma. Pia wametumia bahari kwa kununua boti mpya ya abiria. Lakini jambo ambalo litaleta tofauti kubwa ni mtandao mpya wa mabasi yanayokwenda kasi. Mradi huu utaanzisha barabara maalum zitakazotumiwa na mabasi hayo. Mfumo huu mpya unatarajiwa kuleta afueni kubwa barabarani.
Kwa kweli tunategemea huu mradi utapunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kwa kuanzia hii awamu ya kwanza tutaondoa daladala kama 1500 barabarani. Zaidi ya 70% itapunguza msongamano katika zile njia ambazo tumezianzisha.
Matarajio ya kuondokana na misururu mirefu ya magari na foleni barabarani bila shaka ni jambo ambalo wakazi wa Dar es Salaam wanaamini litabadilisha maisha yao. Na si muda mrefu kutoka sasa. Mradi huu unatarajiwa kuanza kazi mwaka huu.